Watu watakapoona hiyo nuru inapoangaza nje, watafanya nini? Watamtukuza Mungu kutokea matendo. Haleluya. Yaani tukumbusha kwamba kila Mkristo, Ukristo zaidi ni matendo.
Leaders have to be able to do what the Lord is saying to do.
Viongozi wanatakikana waweze kufanya kile Bwana anataka wafanye.
God is looking for people who say yes to Him.
Mungu anatafuta watu wale wanasema.
Bwana asifiwe, ndugu mpendwa, ndugu dada, mahali ulipo. Ninachukua muda mzuri, muda huu kuweza kukualika katika mkutano ya conference ya mkutano ya uamsho ambayo itafanyika katika tarehe 23 na 24 Novemba katika kanisa la African Ministry Swahili Service. Unaalikwa wote, ambia ndugu, rafiki, mahali walipo, sote tuje tuweze kusikia neno la Mungu. Ninajua kama kutakuwa waimbaji kutoka sehemu mbalimbali, kutakuwa watumishi William pamoja na Bishop kutoka Minnesota ndio watahudumia hapa. Kumbuka kitu kimoja, Biblia inatuambia kwamba kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu aliwafanya kwa uwezo, wote walimpokea Mungu Yesu aliwafanya uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu. Amena. Usipoteze muda, uko mgonjwa, una shida tofauti, kuja ili uweze kusikia neno la Mungu na maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Barikiwa. Amen.
Aimé dans le Seigneur, bana ya Nzambe, toza na séminaire awa na Église Africa Ministry, kobanda à partir ya le 23, kosala 2 jours, mais à partir ya le 23 à séminaire wana tokozala na programme. Séminaire ekobanda à 9h jusqu'à à 18h, ekosala 2 jours. Donc le jeudi tokobandela de 13h jusqu'à à 18h. Donc bino nyonso tobengi bino place bozali na baeglise, tokozala na baeglise ebele, tokozala na bachorale ebele. Vraiment tobengi bino nyonso, boya toparticipe na séminaire wana. Ekozala chance mpo na yo, ekozala chance mpo na nga, ekozala chance mpo na libota na biso nyonso. Vraiment nabengi bino boya vraiment ebele ebele, baplace eza ebele.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu. Sisi ni kanisa la African Ministry, tunapatikana hapa Coralville. Tuna mkutano wa uamsho ambao unaandaliwa hii mwezi wa 11 kuanzia tarehe ya 23 na tarehe ya 24 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo tunatuma aliko kwa kila mmoja, unakaribishwa sana. Tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka mbalimbali, Pastor William from Arizona, kutoka Phoenix, Arizona. Pia tuna Bishop Hector kutoka Minnesota. Kwa hiyo ninyi wote mnakaribishwa ili kwamba tuweze kuja kupokea baraka hii ya Mungu kwa pamoja. Mungu abariki sana watumishi wote wanaojiandaa pamoja kwa ajili ya